Akizungumza baada ya utiaji saini wa kitabu cha maombolezo kufuatia kifo cha rais wa zamani wa India Pranab Mukherjee katika ofisi ya ubalozi mdogo wa India Migombani kilichotokea hivi karibuni nchini India, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema serikali na wananchi wa Zanzibar wameshtushwa na kifo hicho na kuwaomba wananchi wa India kuwa wastahamilivu. Mheshimiwa Mahmoud amesisitiza kuwa India na Zanzibar ni washirika wa muda mrefu na kwamba nchi hizo zitaendelea kushirikiana katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo afya, elimu, miundombinu na fursa za mafunzo.
Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tumewasilisha pole zetu na tumewasilisha pole hizi kwa watu wa India, na taarifa rasmi ni kwamba ushirikiano wetu ni wa kiudugu na ni wa muda mrefu. Kwa hiyo wenzetu wakiwa na msiba ni msiba wetu, sisi tukiwa na msiba ni msiba wao, na mashirikiano haya yataendelea.
Kaimu mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje Kombo Abdul Hamid Khamis amesema uhusiano wa Tanzania na India umekuwa wa manufaa makubwa kwa pande zote mbili, hivyo kuna kila sababu ya kuimarishwa katika nyanja zote.
Alikuwa na uwezo mkubwa wa uongozi ambao ulimwezesha yeye si tu kuboresha mahusiano ya India na Afrika na kuboresha pia mahusiano ya India na Tanzania.
Balozi mdogo wa India aliyepo Zanzibar Bhagwant Singh ameishukuru serikali ya Zanzibar kwa kuwa nao bega kwa bega wakati huu wa msiba huo mzito na kuahidi kuendeleza ushirikiano uliopo kati ya serikali zote mbili.
Years and will continue in the same spirit in the days to come. Now, so far as the training Mr. has mentioned, we have been upgrading all the programs.
Rais Pranab Mukherjee alikuwa ni rais wa 13 wa taifa hilo aliloongoza kuanzia mwaka 2012 hadi 2017. Nikiripoti Asma na ZBC.